Mwanadamu anapojiingiza na kujihusisha na kitu kinachoitwa dhambi,
When a man gets himself or entertaining what you call sin,
maana yake amejiingiza kwenye mifumo ya giza.
that means this man has conveyed himself in darkness systems.
Haijalishi uko kanisani, haijalishi uko madhabahuni, mifumo ya kipepo ina nguvu nyingi kwa wanadamu wengi
Regardless whether you're in the church, regardless on the altar, demonic systems, they have a lot of power over many men
kwa sababu ya kuendekeza kitu kinachoitwa dhambi.
because of entertaining what you call sin.
Na dhambi ni nini?
And what is sin?
Kifupi sana, dhambi ni kutokutii.
Briefly, sin is disobedience.
Unamaanisha nini, evangelist?
What do you mean, evangelist?
Ulichoambiwa usifanye, unafanya.
What you are told and you don't do, that you do.
Na ulichoambiwa ufanye,
And what you are told to do, that you don't.
hufanyi. Basi yeyote ajuaye kutenda mema
Then whoever knows how to do good and he does not,
wala hayatendi, kwake hayo ni dhambi.
to this person that is sin.
So dhambi ina maana kuu moja,
So sin has one major meaning, is losing obedience.
ni kupoteza utii. Utii wa namna gani?
What manner of obedience?
Kufanya ulivyozuiwa usifanye.
To do things you are stopped not to do.
That is number one.
That's number moja.
Namba mbili, kutokufanya ulioambiwa fanya.
Second, not doing what you are asked to do.
So kwa namna hiyo sasa ndio maana tunakuwa na watu ndani ya makanisa ambao wana spirit za kipepo.
So in that manner, you have people in the church with the demonic spirits.
Kwa nini wanazo?
Why do they have them?
Kuna mambo wamefundishwa, wanajua ni mema kufanya,
There are things they were taught. They know they are good to be done.
lakini kwa sababu ya maisha yao na kwa sababu ya mapokeo yao na kwa sababu ya hali zao wanaidharau na hawafanyi.
But because of their lives, because of their traditions, because there are things they are used to do, they despise.
Na Mungu akiwaangalia namna hii anagundua hao si tu kwamba ni watu wa namna gani, anawaona ni watenda dhambi hata kama wako viti vya mbele.
And when God looks at them, he counts them as sinners, even though they take front seat.
Tazama, naliumbwa katika hali ya uovu,
Behold, I was formed in evil,
na mama yangu alinichukua mimba hatiani.
and my mother conceived me in iniquity.
Hii ni toba ya Daudi.
This is the repentance of David.
Lakini katikati ya toba Daudi anagundua mfumo unaomsababisha arudie makosa.
But amidst the repentance, David discovered the system that make him to repeat sinning.
Kuna watu wako wengi hapa ni matokeo ya ndoa za nje, na unarisi ile spirit bila wewe kujua.
Many people here, and inherit the spirit unknowingly.
Ndio maana unakuta kuna watu ambao kama baba zao walikuwa na mitala, hata wao wakiokoa wakawa ndani ya kanisa, lile liroho la mitala linawafuatilia hata huku ndani ya makanisa.
And you see people here, if their fathers were polygamous, then the same spirit is following them with their needs there in the church.
Tangu Adamu alipokosea, wanadamu wote wanahesabika ni wakosaji ikiwa hawajamwamini Yesu Kristo.
From the time Adam erred, all humans are considered.
Sasa kuna watu ambao dhambi inatumika kama mfumo wa kuempower ufalme wa giza, pepo wachafu kukaa ndani yao.
So there are people, sin is like a system that is used to so much deal with pastors.
Utachosha wachungaji, watakuombea mpaka uchoke.
They'll pray until you get tired.
Hakuna mahali utaenda ni mpaka umekataa maisha ya dhambi.
You can go nowhere unless you have rejected the life of sin.
Utahama mchungaji A, utaenda mchungaji B.
You'll move from Pastor A to Pastor B.
Utaenda na B A, utaenda na B B.
You'll go to Prophet A, Prophet B.
Lakini kifungo hakitakuachia. Kwa sababu gani? Zile roho zinapata nguvu kwenye maisha yako kwa sababu kuna mfumo wa dhambi.
But the bond will not remove you, because that system gets access in your life, because in that there is sin.
Kwa hiyo shetani anatumia, ama hizi roho zinatumia dhambi kuendelea kuimarika kwenye maisha ya watu.
So these spirits use sin to continue to be strengthened in the life of man.
Kuna watu umaskini unaendelea kuwakamata kwa sababu ya dhambi wanazoziendekeza.
Some people, poverty continue to cling to them because of sin they entertain.
Kuchelewa kwa sababu ya dhambi wanazoziendekeza.
To be delayed because of sins they entertain.
Hawajaamua kujikana, hawajaamua kumfuata Yesu.
They have not denied themselves. They have not decided to follow Jesus.
Sasa shetani akitaka kushughulika anaangalia,
So if Satan wants to deal with them, he's looking and saying,
anasema mfumo unaotumika hapa ni wa dhambi.
he said the system that is used is that of sin.
Na ndio maana kuna wakati mwingine ukiona Yesu amekusamehe wewe, angalia na background ya kwenu, uingie kwenye toba, kutubu kwa habari ya mambo ambayo ndugu zako walifanya, kwa sababu kuna wakati shetani akikukosa anaenda kutafuta alama ya ulipotoka.
So sometimes when you are forgiven some sin, go back And look at your generation and repent for them. Because sometimes this is what David faced.
Hichi ndicho kilimkuta Daudi. Ingawa ni mtu anayependeza moyo wa Mungu,
Although it's the man who is after the God's heart,
lakini adui aliangalia mfumo wa kuzaliwa kwake,
but the enemy looked at the system of his birth.
akagundua huyu jamaa alizaliwa hatiani.
He discovered this one was born in iniquity.
Kwa hiyo ni rahisi kumpata kwenye hatia.
So very, very easy to get in him iniquity.
Sasa hapa dhambi inakuwa ni alama ya kurithi.
So here, sin becomes a mark of inheritance.
Ninatamani siku ya leo uamue toka ndani ya moyo wako kwamba shetani utatumia mfumo wa dhambi
I wish today you decide from your heart, Satan will never use the system of sin to rule over my life.
kutawala maisha yangu. Usimpe adui shetani nafasi ya kutumia mfumo kupitia dhambi auimarishe mfumo wake ndani yako.
Don't give Satan, the enemy, the chance through sin to strengthen the system inside of your life.
Kupitia dhambi aendelee kukufanya maskini.
Through sin, it continues to make you poor.
Kupitia dhambi aendelee kukufanya dhaifu, dhaifu wa kihuduma.
Through sin, it continues to weaken you. Weak in the ministry.
Watu wanatamani waone mambo ya Mungu anatumia kupitia wewe, lakini kwa sababu ya vimichanganyo, kwa sababu ya vitu fulani, you become weak.
People want to see things of God go through you because of mixing things up, things aren't moving.
Ukimwangalia mtu namna hiyo unaona kuna mahali anatakiwa afike.
When you look at a person, you see there is a level he's supposed to reach.
Kuna aina ya maisha anatakiwa awe. Unaniona na kitu nasema?
There is, when you look at a person, like there is a level in life, but he cannot go.
Lakini haendi, hafiki.
He can't reach there.
Kwa nini?
Why?
Shetani anatumia mfumo wa dhambi, dhambi za siri ama za dhahiri.
Satan is using the system of sin, secret sin or overt sin.
Kuna watu hapa, kuna vitu mkiviacha
Some of you here, if you leave certain things from right of your heart,
kutoka ndani ya moyo wako, ndio mahali utaona Mungu anavyokuinua na kukung'arisha.
that's why you see God raising you up and keep you shining.
Biblia inasema, inaweka wazi, inasema wazi kabisa katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea.
The Bible says they make the way open. The Bible says openly. Psalm chapter 1 verse 1 onwards.
Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man who stands not in the counsel of the ungodly,
wala kusimama barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo aitafakario,
but the law of the Lord is the one that he meditates,
na maneno yake uyatafakari usiku na mchana.
and his word he meditates day and night.
Mtu huyo atakuwa kama mti
This man be likened like a tree
uliopandwa kando kando ya mito, uzaao matunda yake kwa majira yake.
planted by the waters of the rivers, that bringeth forth its fruits in due season.
Anasema sivyo kwa walio waovu.
It's not so for the sinners.
Anasema hawa ni kama makapi yapeperushwayo na upepo.
He said, these, they are like chaff that the wind blows out. The child of God.
Kuna mfumo wa kipepo una nguvu juu ya maisha yako kwa sababu ya vitu unavyovi-entertain.
There is a demonic system was power above your life because of things that you entertain.
Na kwa sababu hiyo shetani anapata nguvu ya kukwamisha pale pale.
And because of that, Satan get power to hinder you where you are.
Uchumi haufunguki huko pale pale.
The economy is not delivered, is there.
Ndoa haiongezeki huko pale pale.
The marriage is stagnant, it's not moving.
Ama ukienda mbele utarudi tena nyuma.
Or if you move forward, you'll come back.
Kwa sababu gani?
Why?
Mfumo anaotumia shetani.
The system Satan is using.
Shetani ana nguvu kwako kwa sababu hujaamua kushinda kitu kinachoitwa dhambi.
Satan has got more power above you because you have not decided to overcome what you call sin.